Naam, waligani fajetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri kabisa. Tunakutana kwa lengo la kuendelea kuhabarishana, kupeana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Wacha nikumbushe kusubscribe na kutana on notification kwa ndugu zangu ambao mjachukua hatua hiyo muhimu ya kusubscribe ili kuweza kuwa mtu wa kwanza au miongoni mwa wale watu wa kwanza kupata habari pale utapokuwa tunaziachia hapa kwetu Fety Media. Mambo ni mengi, mambo ni moto, cha msingi tu ni wewe kuwa sambamba na sisi kwa ajili ya kuendelea kupata kile kitu ambacho nafsi yako itakwenda kufurahia kwa siku hii ya leo. Nikumbushe tu kwamba kwa mdau wa michezo, burudani, mikasa pamoja na habari za siasa, hapa ndo mahali pake. Nikusihi tu usicheze mbali, kwa kuwa hayo yote utakwenda kuyapata hapa Fety Media. Bana, nikwambie tu mambo ni moto. Nikusisitize tu ambatane saa hii hapa pamoja mpaka pale tutapokuwa tunafikia tamati, ili uendelee kupata habari moto moto za uhakika kutoka huku kwetu. Bana, Harmonize ameibuka na jambo lake kubwa ambalo ni kubwa si kwake tu, lakini ni kubwa kwa watu ambao ni wadau wa tasnia ya muziki, ni watu ambao wanapenda muziki, ni watu wenye vipaji vyao. Bana, mtu mzima Harmonize akaona sio mbaya na mimi nikaanzisha kajambo kangu kidogo na mimi nionyeshe support kwa vijana wenzangu ambao wako mtaani huko wenye lengo la kufika mbali zaidi nilipo mimi au kufika huko ambako niko mimi. Sababu pia ukimzungumzia Harmonize bwana, sio kwamba tu ni mtu ambaye ameibuka papo kama Harmonize, hapana. Alishikwa mkono, mwisho wa siku naye akabebeka vizuri, akajitengenezea mazingira ambayo sasa tunamuona naye ni mtu mkubwa, ako na maisha yake, ako na mafanikio yake mengi tu kupitia mziki wake huo ambao aliamini kwamba ipo siku na mimi nitakuwa na mafanikio na kupitia mziki, na mwisho wa siku ika happen kihivyo. So tumekutana na ile tangazo la Konde Talent Search, na miongoni mwa watu ambao wako ndani kama majaji au judges wanaita hivyo, ambao watahusika na moja nyingine kuwa kama watu wa kujaji vipaji vya watu. Basi moja kwa moja kuna ye mwenyewe mtu mzima Harmonize, kuna Wema Sepetu, kuna Lulu Diva, kuna DJ wake DJ7, kuna Kimambo producer huyu, na B-Boy pia ni producer, lakini bila kumsahau Master J. Tukianza kwa Master J bwana, ni mtu ambaye yuko katika tasnia hiyo. Kwanza alikuwa katika platform ya kuendelea kusaidia vijana ya BSS kutafuta hizo talent mbalimbali za wanamuziki na nini. So ni mkongwe wa vitu hivyo, lakini watu wamehoji sana dhidi ya kina Madam Wema Sepetu pamoja na Lulu Diva, kina DJ7 pamoja na how producers. Kwenye producer watu wengi hawajalaumu sana kwa sababu pia ni producers wanajua music, that's why akaona okay, ngoja niwaweke. Lakini pia kwa upande wake pia he deserve to be there kama jaji, Master J ana deserve kuwa pale. Lakini watu watatu ambao wengi wamekuwa wakishangaa kwa nini ameamua awaweke wakawa majaji, basi ni DJ wake DJ7 pamoja na Madam Wema Sepetu na Lulu Diva. As you know, Madam Wema Sepetu yeye ni mtu wa Bongo Movie, lakini licha ya Bongo Movie pia kuna mambo mengine anayafanya as influencers au brand ambassador pia. Lakini pia vivyo hivyo kwa Lulu Diva ni msanii wa music pamoja pia ni msanii wa Bongo Movie. So ni vitu fulani ambavyo watu wamezidi kuvishangaa. Wanaonekana kama ameamua tu kuwachukua kutokana pia na majina yao, kutokana na brand zao, ndio maana ameamua wachukue kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya Konde Talent Search ambayo anakwambia mwenyewe tarehe 27 March itafanyika huko Ruangwa. Ruangwa huko Lindi mpaka Ruangwa tarehe 27 March itafanyika show hiyo ya kusearch talent za vijana watu walioko huko Ruangwa Lindi, na itakuwa ni Ruangwa Pride Hotel. Tarehe 28 Machi itafanyika Mtwara Polisi Messi. So ni vitu ambavyo tumeona mtu mzima Harmonize akizidi kuprove ukubwa wake, hakuishia tu kukaa kuwasaini, nazungumzia kuwasaini hawa ndugu zetu wanamuziki kama kina Ibra na kina nani ambao walikuwa wamewasupport katika music, lakini mwisho wa siku ameamua aandae naye tamasha lake hilo, kwa sababu pia naye ni miongoni mwa watu waliopita katika matamasha hayo ya kusaka vipaji. Alipita BSS pale, lakini kwa bahati mbaya alikatishwa tamaa, lakini hakukubali avunjike moyo, akaendelea kupambana zaidi na mwisho wa siku kufikia hapo alipofika leo. So BSS alipita pale, lakini mwisho wa siku pia yeye naye ameona sio mbaya ku give away kwa watu ambao wenye vipaji haswa, naye apate kuwaibua, apate kusupport kwa moja au nyingine, sababu ukishinda katika hiyo Konde Talent kuna vitu vingi, licha tu ya kutangazwa mshindi, pia kuna watu ambao wanaweza kawaona wakawa kama mameneja na vitu vingine vingi vingi, madili yanaweza kaanzia hapo, au pia Konde mwenyewe anaweza akawa ndo njia ya kujitafutia wasanii wake wengine wapya katika lebo yake ya Konde Gang. So ni vitu fulani ambavyo wamefanya ni vinaonekana ni vidogo kwa sasa, kwa sababu mwanzo sote unaonekana ni mgumu, anaweza akamchukulia mtu amekosa ya kufanya ndio maana anafanya vitu kama hivyo, mradi kutaka kushindana na watu fulani, lakini kiuhalisia anafanya kwa nafasi yake. Yeye alisaidiwa, lakini alijua kwamba amejua kwamba kuna faida gani za watu kupita kwa mitaani, lakini kuandaa tamasha maalum kwa ajili ya vijana wakusanyike, waonyeshe kile kitu ambacho wako nacho. So Master J yuko pale, yeye ndo atakuwa kama chief judge, lakini kuna kuwa na hao watu wengine, mako judge na vitu vingine vingine vingi tu huko, kina Masepetu, kina Ludiva wapo huko, kina Kimambo on the beat producer huyu pamoja na B-Boy atakuwa ni miongoni mwa wale majaji watakaojaji siku hiyo ya tarehe 27 Machi. Lakini tarehe ameandika tarehe 20 na 20 na tarehe 20, alright, tarehe 27 itakuwa Ruangwa Pride Hotel. Kwa mtu yote mwenye kipaji nenda huko kapambania ndoto zako. Lakini tarehe 28 Machi itakuwa ni Mtwara Police Mess. So vijana tuamke, tuendelee kupambania ndoto zetu, tusikae kusubiri kwamba nitafuatwa, nitatafutwa. Hapana. So sometimes tunatakiwa tuonyeshe tulichokuwa nacho kwa watu ambao hewa wamefika sehemu fulani. So tutumie kama opportunity, tutumie kama chance ya sisi kuendelea kukimbilia mafanikio yetu. Basi nikwambie kwa hayo, nilikuwa nimekusogezea upate kupata chochote kitu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. So chukua hiko, lakini lolote lile tuandike katika section ya comment hapo. Hope utakuwa umeenjoy, umefurahia kile kitu ambacho nimekuletea siku ya leo. Lakini kwa lolote naendelea kusisitiza, acha comment yako hapo chini ili mradi mambo yazidi kuwa bulbul kabisa. Tuwe pamoja, mambo mengi makubwa mazuri yanakuja, usikae mbali. Fety Media siku zote tuko better for life. Asante sana.